Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel hii ambayo inashughulika na mambo haya ya Kiafrika. Na kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumza tu kuhusu hiki unachokiona hapa. Unachokiona hapa, unaona kuna tuta kubwa huko, huku unaona kama kumeegama hivi. Tutakwenda kuambia kiufupi ni nini kinaendelea hapa na kwa nini imekaa hivi. Yes, kwa ambaye bado huja subscribe katika channel hii ya Mapi African Channel, hakikisha kwanza una subscribe. Bonyeza hapo chini sehemu inaandikwa subscribe, bonyeza hapo, halafu bonyeza like, na kama unataka kupata notification kila tunavyoweka makala katika channel hii, basi bonyeza alama ya kengele. Alright. Hapa hili ni shamba ambalo sio kubwa sana, ni kama eka moja tuseme, lakini upande huo mwingine wa juu huko bado hatujalima. Kwa hiyo ni shamba ambalo liko kwenye mwinuko, limeegama hivi. Sasa katika kutengeneza kwa ajili ya kufanya kilimo, na hapa nataka nioteshe parachichi, taotesha parachichi hizi za Hass ambazo zinaanza kuzaa baada ya miaka 3, and then tatia na mahindi huku katikati, kwa sababu maparachichi distance yake inakuwa kubwa ile. Kwa kuanzia huku katikati nitaweka mahindi na upande huo pia tutafanya hivyo. Sasa hapa kwa sababu kumeegama namna hii, ndio maana imebidi tulime kwa tunasema ni kama ile contour farming fulani. Kwa hiyo tukagawanya kwa kuanza na tuta hilo unaloliona huko juu hilo, upande ule umeinuka zaidi, kwa hapa tumepiga tuta ambalo ni kubwa kabisa. Sasa hili namna ya kulipiga hili, huwa hatuchimbi upande huo wa juu, hapana, huo ambao umenyanyuka zaidi tunachimba hapa. Kwa tumechimba hapa, halafu udongo mwingi ndo tukarusha huku. Tumechimba hapa, udongo tukarusha huku juu. Kwa hiyo mtu mmoja anachimba, mwingine anapita na chepe, anakuwa anarusha huko juu. Kwa hiyo ndo inakuwa inanyanyuka hivi. Otherwise ukichimba huko juu bado utakuwa husolve sana. Halafu tukapata level mpaka hapa. Manake hapa pia tutaendelea kupalima. Hatutatengeneza tuta kubwa kama hilo, lakini kutakuwa na level nyingine huku chini. Kesho ndo hii ndo kazi ya kesho, tutakuwa tuna tengeneza hapa. Kwa hiyo tunapiga kama hivi, narusha huku chini kwa ajili ya kupatengeneza kuwa level. Kwa hiyo hivi ndivyo inafanyika, ili mradi tupate nini? Tupate level fulani. Kwa hiyo huu udongo wakati wa kuuchimba huu unatakiwa unaenda kule chini, sababu huku oi shwari ese. Ah, unaingia kazini eh? Haina noma bwana, kesho poa poa. Mimi bado nipo bwana, mpaka giza linikute hapa. Kwa hiyo naendelea namna hii. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyofanyika. Salama salama. Kwa hiyo baadaye udongo huu unashusha chini. Na kesho kazi kubwa hapa ni kufanya hii leveling. Hii inasaidia sana ili mmomonyoko wa udongo usiwe mkubwa kiasi hicho, na mvua inavyonyesha maji yaweze kubaki kwenye level moja, yarudi chini zaidi badala ya kutiririka. Kwa ukanda huu wa juu tunachimba vya kutosha, alafu udongo tunarusha chini. Yeah. Namna hiyo. Udongo ni mgumu kidogo. Unavyoona hapa ni kwamba ilibidi tufungulie kule juu, kuna mfereji juu kule juu Unakuona karibia na ile miti ile, ile eucalyptus ile au milingoti tunasema, kuna mfereji umekatiza. Kwa wakati mwingine tunafungulia maji kule, yanashuka huku, yanapita huko shambani, kwa anatusaidia kwenye kulowanisha. Ndio maana udongo ukishalowanishwa ndio unakuwa rahisi kukwatua kama unavyoona hivi. Ukiwa mgumu kabisa, huwezi kutoboa, jembe linaweza kuvunjika au katakiwa kutumia sururu. Ndio mambo haya ya Kiafrika. Kwa parachichi tutakazozitia hapa tutakuwa tunazimwagilia pia, kwa sababu huu msimu huu mvua bado hazijaanza kunyesha. Na bahati nzuri maeneo haya kuna maji maji. Ukiangalia huku chini, yes, huku chini huku kuna sehemu pale kuna kachemchem natural kabisa ambako hakakauki kabisa mwaka mzima. Alafu upande wa chini zaidi kule kuna mfereji wa maji ambao mpaka sasa unapitisha maji. Nitakwenda kukuonesha muda si mrefu. Katika makala ijayo nitakupeleka kukuonesha kako kamfereji. Kwa hapa kazi ya kesho itaendelea. Tutapiga jembe, tutatia mbolea, tutachanganya mbolea ya kuku na ya wale wanyama wale mbuzi Katoliki, unaweza katia na ng'ombe kidogo. Unaiona hapo, hiyo ndo mbolea ya kuku ambayo tumeisomba leo. Hiyo hapo hiyo. Aha. Kutoka kwa kuku tutawateshea parachichi hizo. Yes. Alafu katika makala ijayo tutakupeleka kule chini uweze kuona chemchem na ule mto ambao nimekuambia huko pale. Mpendwa mtazamaji wa Mapi African Channel, mimi ni Mapinduzi Mtembezi na kukumbusha tu kusubscribe ili kuendelea kupata makala kama hizi. Hapa ni wapi? Kama unavyoona mazingira haya, hapa tuko nyanda za juu kusini. Hii ni Iringa na hii ni wilaya ya Kilolo, wilaya ya Kilolo ambayo imebarikiwa kweli kweli. Tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa. Ni Mapinduzi Mtembezi. Bye.